Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki nayo akiwa yuatupenda, maana ametuahidia upendo wake, upendo ambao aliweza kutupenda nao, ambao ni mkubwa kwetu, na huwa ninakuomba kila wakati uendelee na kumshukuru, maana anakujua na huwa anakuelewa. Basi ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Hujambo mtazamaji wangu wa Undugu TV na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pst Elizabeth Emmanuel na hudumu Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, na nashukuru ni kwa ajili ya fursa hii ambayo Mungu ametupa tukaweze kushirikiana pamoja kwa kusikiliza mausia na ujumbe wake. Somo letu la leo tutatoa katika kitabu cha Waamuzi sura ni ya 6 mstari wa 12 hadi huo wa 16, na nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani." Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Akamwambia, Ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Tunazidi kukuomba Bwana ukanene nasi kwa njia spesheli tukaweze kupokea kutoka kwako. Nimesimama mbele zako Mungu uishiye milele kama chombo tu ukaweze kunitumia, nikapase sauti na kunena ukuu wako. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Jina lako tunalihimidi Mungu uishiye milele siku ya leo unapoenenda kunena nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, siku ya leo, neno ambalo Mungu anaweza kunena nasi kututia nguvu, anaweza kunena nasi akaweze kuweza kutuongoza katika kuwaza kuhusu ukuu wake. Hili neno ambalo tumesoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16 unasema ya kwamba tusiweze kuona Mungu hawezi. Never doubt God. Let us not doubt God in whatever we are doing. Mahali ambapo tumesoma, Biblia inazungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu Gideoni ambaye kwake neno ambalo Mungu alileta kwake kupitia kwa malaika inaonekana kwake ni kama haliwezekani. Mungu ametumana na kusema ya kwamba yeye Gideoni ni shujaa, kwa sababu neno limesema ya kwamba akamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika amemtembelea Gideoni na anamuita shujaa. Yule ambaye anaitwa shujaa anajiangalia na kuona ya kwamba hawezi. Yule ambaye anaitwa shujaa anajiangalia na anaona ya kwamba yale mambo ambayo ameletewa akaweze kuyafanya ni kama yamepita umri wake, ni kama yamepita nguvu zake, ni kama hataweza. Na hapa ndiyo Gideoni anamjibu malaika na anasema, Bwana Mungu wangu, ikiwa mambo haya yote yametupata.
Ni vipi tutajua ya kwamba uko pamoja nasi? Uko pamoja nasi na mambo haya mazito yanatupata. Kwa nini tunapata changamoto na wewe Mungu unasema ya kwamba uko pamoja nasi? Ni kama ya kwamba Gideoni anaona Mungu hawezi. Anataka kumwambia Mungu yeye hawezi. Katika ule ujumbe umeletwa ni ya kwamba yeye ataenda katika ile vita, naye ataenda kushinda. Naye anajiangalia kwa kimo, anajiangalia kwa umri, anaona ya kwamba yeye ni kama hataweza. Anaangalia mazingira mahali ambapo ametoka, kwa sababu mahali ambapo tumesoma Biblia imetuambia ya kwamba Gideoni alisema hata mimi ndiye mdogo katika ile bahari yetu, na wale ambao ni wa bahari yetu ndio wa maskini wa mwisho, ndio wale ambao ni watu ambao ni maskini sana katika Manase. Anaona ya kwamba katika mazingira yake akijiangalia, anaona ya kwamba huu mzigo Mungu anamwekelea, hii kazi ambayo Mungu anampa, hii huduma ambayo Mungu anampa, anaona ya kwamba ni kama hataweza. Lakini kuna neno ambalo Mungu anazungumza naye akimwambia, je, siye mimi niliye kuleta huku kutoka Misri? Sio mimi niliyewaleta kutoka Misri. Mungu anamkumbusha ya kwamba hata kama changamoto ni nyingi, hata kama vile anajiangalia yeye kwao ni maskini na yeye ndiye mdogo, hata si yule mkubwa ambaye ameweza, si yule firstborn ambaye Mungu ameweza kutumana kwake, lakini ametumana kwa Gideoni. Swali ni kwako siku ya leo, ujiulize, kwa nini mimi? Katika familia yako, katika familia yenu, ile hali iliyoko pale ni ngumu, na wewe Mungu amekuinua katika hiyo familia. Ni wewe tu umepata kazi hata kama ni kibarua. Ni wewe tu umepata masomo hata kama umefika form 4. Ni wewe tu Mungu ameona utaweza kuokoa ile familia. Why are you doubting God? Kwa nini unaona Mungu ni kama ameona amekupa kazi kubwa sana? Kwa nini unaona ni kama Mungu amekupa kibarua kizito sana? Don't doubt God. Ni vizuri mtazamaji wangu ukaweze kupata nguvu kama vile Mungu aliweza kumwambia Gideoni yuko pamoja naye, na akamkumbusha ya kwamba hata mahali ambapo amewatoa, aliwatoa Misri kwa mkono wa Farao, akawatoa kwa mfalme ambaye alikuwa anajulikana na nguvu sana, lakini mkono wa Mungu ukawatoa mahali pale. Today and this morning, Mungu anakukumbusha ya kwamba ako pamoja na wewe. Anakukumbusha ya kwamba hata hiyo hali ambayo mnapitia kama familia, hiyo hali unapitia mahali pako pa kazi, hiyo hali ambayo unapitia hata katika shule mahali unaenda kusoma. Kuna wengine saa hii wanafunzi, watoto wanasumbua wazazi kwa sababu anaona ya kwamba hataki kwenda ile shule ambayo alikuwa last year. Lakini nina neno juu yako, mahali pale Mungu alikutuma katika hiyo shule, huenda ukabadilishe kijana katika ile shule, huenda katika msimamo wako wa Kikristo ambao umelelewa nao na wazazi wako, ambao pasta wako aliweza kukutayarisha na akakuombea urudi shule, huenda hiyo tabia yako itabadilisha mwalimu. Kwa nini unaona ya kwamba uwezi? Kwa nini unaona ya kwamba uwezi katika familia yako? Unaona ya kwamba ulikataliwa katika ile familia, uliolewa katika ile familia, wazazi hawakukubali. Wale ambao ni ndugu za mmeo hawakuweza kukubali, kijiji hakikuweza kukubali. Kwa nini ulioleka mahali pale? Mungu alikuwa na kusudi lako. Mungu alikuwa anajua ya kwamba you will make it. Mungu alijua ya kwamba wewe utaweza katika ile familia. Kwa nini ulipata kazi mahali pale? Mungu alijua ya kwamba katika ile ofisi una uweza. Wacha kuangalia udhaifu wako. Wacha kuona umetoka katika familia gani. Wacha kujiambia ya kwamba uwezi, kwa sababu hii hali ya kuona uwezi haitoki tu kwa mdomo, iko katika mawazo yako. Deal with your mind first. Toa hiyo hali katika akili yako na ujue ya kwamba with God all things are possible. Kwa sababu una Mungu yote yanawezekana. Kwa sababu una Mungu ataweza kukusaidia, ataweza kukuinua, ataweza kufanya nawe mambo makuu. Kumbuka ya kwamba mahali tumesoma mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Si ati ya kwamba hautaweza.
Kwa sababu una Mungu atakuwezesha katika hiyo hali yako. Nawe utaweza kusimama na kusema ya kwamba hakika amekuwa pamoja naye, amekuwa pamoja nawe. Utasema hakika ameweza kuniongoza. Utaangalia nyuma na useme ya kwamba sikujua kama nitaweza kufanya hatua kama hizi nimefanya katika maisha. And you will keep on thanking God. Never doubt God. Wacha kuona uwezi. Amini huyu Mungu ya kwamba kila hatua ako pamoja nawe, atakutia nguvu, masomo utamaliza, hiyo kazi utafanya, mshahara utapata, hiyo kazi ambayo unatafuta utaipata, na utaweza kusaidia familia yako, utaweza kusaidia familia yenu. Hata kama ni hiyo hali yako ya mahusiano, usione ya kwamba hutaweza. Mungu ataenenda pamoja nawe kwa sababu unamwamini. Mungu na akubariki wakati unaendelea kutafakari ya kwamba you should not doubt God. God bless you. Amen.
Mtazamaji wangu, usije ukawa ni yule ambaye anaweza kushuku Mwenyezi Mungu ama kazi yake. Kile ambacho amesema huwa amesema. Kile ambacho ameweza kupanga juu ya maisha yako, juu ya maisha ya familia yako, ataweza na kutenda kwa wakati wake. Usije ukamshuku Mwenyezi Mungu. Unamuomba, unaangalia, unaona ni kama hili alitaweza kufanyika. Unauliza, hata nikiomba litaweza kufanyika kweli? Usije ukawa ni yule ambaye anaweza kumshuku Mwenyezi Mungu. Usimshuku kamwe, mbali ataweza kutimiza kile ambacho aliweza kuahidi juu ya maisha yako, kile ambacho aliweza kupanga juu ya maisha yako. Na wanakukumbusha na kukuambia ya kwamba kesho yako, mtazamaji, ni kubwa hata kuliko hii leo na hata kuliko jana yako. Kesho yako ni kubwa sana. Endelea na kumshukuru na usije ukawa ni yule ambaye anaweza kumshuku ama kushuku kazi yake. Ninakutakia siku ya baraka na Mungu akaweze kukulinda mahali ambapo utaweza kuwa, mahali ambapo utakuwa ukifanya kazi, akaweze kukulinda na akaweze kubariki kazi ya mikono yako na neema yake ikaweze kukutosha. Barikiwa.